Naam, nikukaribisha tena katika simulizi hii nzuri ifahamikayo kwa jina la Maya, penzi lililokolea utamu. Mwandaaji ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi, na hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tulishia pale tu ambapo Maya baada ya kutoka ofisini kwake akitaka kuelekea nyumbani, alishangaa sana kumwona boda wake amewahi, lakini kumbe hakuwa boda wake, bali alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Ni nani huyo? Songa nayo sehemu ya tatu. Basi taratibu Maya, sina nia mbaya na wewe, imenibidi tu leo nije kukuchukua mimi. Si unajua kabisa usafiri wa siku hizi unasumbua sana eh? Isitoshe mabodaboda wengi siku hizi wanakamatwa na matrafiki, hivyo ndio maana nimeona nije nikuchukue mimi leo kwa sababu ya usafiri unakuwa mgumu sana. Hiyo sio tatizo. Alafu kingine, jina langu umepata wapi? Ikiwa hata mimi jana sijajitambulisha kwako. Jamani Maya, mbona kumtambua mtu jina ni rahisi tu namna hiyo? Kwani unadhani mitandao inafanya nini? Nimelipata mtandaoni, ila ukweli ni kwamba kama hautojali na kwamba leo nikupeleke hata kwako basi. He? Shedrack, umetuma kwangu au? Unajua sielewi dhumuni lako kwangu ni nini haswa eh? Isitoshe siwezi kukubali kuendeshwa na mtu nisiyemfahamu. Imagine mtu anatokea tu huko anakwambia Shedrack, nataka unioe. Ikiwa humjui utakubali? Hapana Maya, siwezi kukubali. Aha. Basi kama huwezi kukubali, na mimi ndo hivyo hivyo tu, siwezi kuruhusu kitu kama hicho kitokee kwangu. Huwezi ukaniendesha mtu nisiyekufahamu. Tena naomba ukae mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu. Maya aliongea hivyo kwa hasira sana, kisha akachukua simu yake na kumpigia boda wake. Baada ya dakika kadhaa tu, Ahmedi ambaye ndo huyo boda wake akawa tayari ameshawasili eneo hilo. Oh, bosi, leo naona umetoka mapema kweli. Ahmedi aliongea kwa utani. We acha tu rafiki yangu, nishatibuliwa hapa, naomba tu tuondoke. Shadraki aliongea huku akiwa anamkazia Maya. Maya, tafadhali naomba nisikilize kidogo, nahitaji kuongea na wewe walau hata dakika 5 tu. Maya hakutaka kabisa hata kumsikiliza. Alipanda kwenye pikipiki ile kisha akaondoka na Ahmedi. Basi wakiwa njiani, Ahmedi alimuuliza, Maya, nini shida? Kwani mtu huyo unamjua? Namjua wapi rafiki yangu? Ni matatizo juu ya matatizo yani. Yaani hata sijui ni wapi ametokea, anakuja mara ananivaa tu hapa eti oh, nataka nikupeleke kwako, eti nipeleke kwangu. Kana kwamba nimemwomba nipeleke vile. Je? Kielele chake tu. Oh. Ni sawa bosi, ila huenda akawa na tatizo. Uone jinsi alivyokuwa naomba kwamba walau mkae muongee kwa dakika 5 tu. Ahmed, naomba achana na hayo. Achana na huyo mtu bwana. Mimi sitaki kuharibiwa modi yangu siku ya leo. Tuachane na porojo zake. Oh, sawa bosi. Basi safari yao iliendelea. Upande wa pili kwa Shedrack aliondoka na kuelekea kwake. Huko getini hakutaka hata kusalimiana na mlinzi wake. Akapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Basi baada ya kufika chumbani akakaa kitandani huku akiwa anajiongelea tu. Ni kitu gani kimenipata jamani? Yaani binti nimemuona siku mbili tu, nishaanza kudata kwa ajili yake. Alafu mtu mwenyewe jeuri kama alijishika kichwa huku akiwa anashusha pumzi kwa wingi. Sio kawaida yangu hii. Yaani kukataliwa na mabinti sio kawaida kabisa. Shedrack aliendelea kujisemea hivyo kwamba mabinti wakimuona lazima wachizike kwake, lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Maya. Maya amekuwa jeuri sana kwake. Shedrack alizidi kujisemea, yaani sijui nikoje mpaka nidate kwa ajili yake. Basi akajishika kichwani huku akiwa anashusha shusha nywele zake za kishombeshombe hivi, akiwa anazilazalaza chini. Hivi kwani mimi ni mbaya? Hapana, mimi sio mbaya, mimi ni mzuri bwana. Shedrack alijisemea hivyo akiwa anajitazama kwenye kioo na kujipa matumaini. Akiwa anazidi kujisemea hivyo, mara ghafla mlango wa chumbani kwake ukagongwa. Alisikika akitoa sauti kwa ukali, we mlinzi, usinisumbue bwana. Kama kuna mtu yeyote mwambie sipo, nahitaji kuwa peke yangu. Natumai umenielewa eh? Ila ajabu, kabla hajamaliza maneno yale, mlango ukawa umefunguliwa na hakuwa mwingine bali ni rafiki yake Nurani. Nurani aliingia mpaka ndani. Bro, vipi? Mbona kama haupo sawa? Oh, Nurani ni wewe? Alipenda kufupisha jina lake kumuita hivyo Nura. Bro, ni mimi. Shida nini kwani? Unaonekana hauko sawa. Ni kweli mdogo wangu, hujakosea kabisa kusema hivyo.
Kiukweli leo siko sawa kabisa, yaani namchukia sana. Bro, tulia. Nini kwani unamchukia nani? Mbona sielewi? Kuwa mwazi basi. Sihitaji hata kumtaja jina lake. Nahisi kumchukia sana. Kwani ananionaje mimi? Ananiona mimi sio mwanaume au? Au ananiona sijakamilika? Mbona kila kitu ninacho? Kama pesa ninazo, nyumba ninayo. Au anajiona mimi ni mkubwa kwake, miaka 28 niliyokuwa nayo? Ananiona kama mimi mzee? Niambie Nura, kwani tatizo langu ni lipi? Nura alimjibu kaka yake, bro, calm down. Tulia basi. Kaa ufikirie kwanza, usipaniki hivyo. Vitu vizuri huwa vinakuja taratibu. Elewa hilo basi bro. We ni rafiki yangu, sipendi kukuona hivi. Isitoshe we ni mwanaume, acha kufanya hivyo basi. Nura, sikia, nampenda sana yule binti. Kwa siku mbili hizi nilizomuona, basi nahisi kuchanganyikiwa kabisa kwa ajili yake. Ila kwa nini anifanyie hivi? Okay, sawa. Ni sawa bro, naelewa. Ila amini kwamba taratibu tu atakuelewa. Ukisema ufosi mambo kwa uharaka, kila kitu kitaharibika. Mapenzi sio kitu cha kufosi, mapenzi ni tofauti sana bro. Ukimpenda mtu, basi na yeye atakupenda tu siku hiyo itakaowadia. Hapana ulazima wa kulazimisha. Mpe muda. Mpe muda ajifikirie kwanza, alafu nawe jipe imani ya kwamba atakupenda tu mdogo mdogo. Naam. Unahisi nini kitafuata baada ya Nura kufika hapo na kuanza kuzungumza na kaka yake huyo ama rafiki yake aliyefahamika kwa jina la Shedrack? Mimi na wewe hatujui nini kitajiri. Tukutane sehemu ya 4 ina majibu ya swali hili. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael Tizi.